Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Mrisho Gambo amepokea vifaa vya matibabu kutoka katika kampuni ya Gold Card Foundation ya China na kukabidhi vifaa hivyo katika kituo cha afya cha Muriet.
Kwa wenzetu kampuni ya China Gold Card kupitia ubalozi wa China chini ya usimamizi wa Balozi 1K, na leo hapa tumekabidhiwa mashine hii ya kuwekea dawa za usingizi ambayo thamani yake ni milioni 52, hii moja peke yake. Na kama nilivyosema mwanzoni, vifaa vingine viwili tayari wameshalipia MSD na viko njiani vinakuja, kwa maana ya kitanda cha kufanyia upasuaji, lakini pia na taa maalum kwa ajili ya chumba cha upasuaji. Wametuambia watu wa MSD kwamba ile taa imechelewa kidogo kwa sababu model ambayo wataalamu wetu wameoda model tofauti na model nyingine ambazo zimezoeleka hapa nchini, kwa sababu model ya kisasa zaidi. Kwa tunashukuru sana kwa sapoti hii na tutafikisha salamu hizi ndani ya serikali na tutakuwa tayari tena kupokea ile seti nyingine ambayo wenzetu wameahidi mara baada ya kurudi kwao wataweza kuendelea kushirikiana nasi. Asante sana. Thank you.
Kaimu Rais wa Golden Card Group Foundation Bwana Qiuling ameweza kukabidhi vifaa vya matibabu katika kituo hicho ikiwa ni pamoja na mashine ya kuweka dawa za usingizi ambayo thamani yake ni milioni 52.
1K kwa support hii tulioipata kutoka kampuni ya China Gold Card kwenye kuhakikisha kwamba inaboresha huduma za afya. Kama mnavyoona, kituo cha afya hiki kipo kwenye hatua za mwisho na tayari kimeshaanza kutumika na wananchi wengi wameanza kutumia kituo hiki, lakini kimekuwa kina upungufu tu wa baadhi ya vifaa tiba, na wenzetu wa balozi wa China wameona ni vizuri wakaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano, na leo wameamua kukabidhi vifaa vitatu. Kimoja mashine ambayo itakuwa inatolea dawa za usingizi, inaita anesthesia machine, ambayo gharama yake ni milioni kama 52, lakini pia wametoa na kitanda cha kufanyia operation ambacho gharama yake ni milioni 5 na pia wametoa na taa kwa ajili ya chumba cha kufanyia operation. Lakini pia wameahidi kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano kwamba mara kampuni itakaporudi China pia wataongeza seti nyingine kama hii ili kuweza kuunga mkono serikali ya Daktari John Pombe Magufuli ambayo imejipambanua kwenye kuhakikisha kwamba huduma za afya zinasonga mbele zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, mwakilishi wa balozi maana ya kansela, tukuombe mara utakaporudi Dar es Salaam, mwambie balozi tunashukuru sana kwa ushirikiano wake, na mara zote balozi amekuwa anashirikiana sana na serikali, amekuwa ni mtu ambaye yuko bega kwa bega na serikali ya awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwambie tunamshukuru sana, na sisi serikali katika ngazi ya mkoa wa Arusha tutaendelea kushirikiana na ubalozi wa China kuhakikisha kwamba wawekezaji wote kutoka China wanapofika kwenye mkoa wetu wa Arusha, ikiwa wamefuata sheria na taratibu za nchi yetu, tunawapa ushirikiano wa kutosha ili mwisho wa siku waweze kufanya shughuli zao za uwekezaji kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo katika nchi yetu. Asante sana.
Kwa upande wake, Meya wa Jiji la Arusha Bwana Kalist Lazaro ameweza kuongea haya baada ya hafla hiyo fupi iliyofanyika katika kituo cha afya cha Muriet.
Habari yenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niungane na viongozi wote kwanza kwa kushukuru wafadhili wetu ubalozi wa China kwa msaada mkubwa waliotuletea kwenye kituo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jitihada hizi za kwako kupitia ofisi yako kuhakikisha kwamba leo tunapata vifaa hivi. Na mara nyingi pale ambapo ulianzisha jitihada yoyote ndani ya jiji letu, sisi kama halmashauri ya jiji tumekuwa tukiendeleza jitihada hizo. Lengo letu ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma.
Hii ni Kismaty TV, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza pia kupata habari. Jina langu ni Justina Edward Kazo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.